Lako la kimbingu litufiche. Nenda pamoja nasi kwenye tafakari hii. Damu yako inayonena mema ikatutakase na kutuosha, tufinyange tena kwa upya. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaachilia yote mikononi mwako tukiomba na kuamini, amen. Tumeanza somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema mambo unayopaswa kuzingatia unapomaliza mwaka na kuanza mwaka mpya.
Amen.
Kwa wacha tuendelee sasa na kipande ambacho tulikuwa tumeanza nacho. Sitamani kuanza kule mwanzoni kabisa kwa sababu ninatamani kutunza muda wangu. Swali ambalo tulianza nalo kulijadili kwamba watu wengi tunapokaribia mwisho wa mwaka tumejikuta tunamaliza vibaya, kitu ambacho kinatupelekea kuanza mwaka mwingine vibaya pia. Yaani mwisho wa mwaka unaweza kukutengenezea mwanzo wa mwaka mbaya. Sasa vitu gani vinatuharibia hapa mwishoni kabla hatujaingia mwanzo wa mwaka? Nimekuainishia vitu vichache, nikasema moyo uliojaa mahangaiko mengi, na nikasema kwa nini watu wanakuwa na mahangaiko mengi mwisho wa mwaka? Ni kwa sababu ya kutafakari juu ya mipango mingi iliyokwama na kuharibika katikati ya mwaka, na kuona sasa anamaliza mwaka kwa haiwezekani tena, anakosa utulivu, anakosa nini cha kufanya. Jambo la pili nikasema hofu kubwa, kwani mioyo ya watu wengi imejaa taarifa mbaya kwamba mwisho wa mwaka kuna ajali nyingi sana, mwisho wa mwaka kuna matukio mengi sana, ninawezaje kuvuka nikawa salama? Na kuna watu wengine wanajikatia tamaa kabisa, naona kwamba yeye ni wakufa mwaka huu. Sikiliza, bila kujali unaona nini mbele yako, unaye Mungu aliyemweza wa yote, anayeweza kufanya mambo makubwa kuliko vile tunavyoomba na vile tunavyowaza. Kwa jenga imani yako ya kwamba Mungu wako anaweza. Lakini jambo la tatu, kukosa utulivu, kwani kama uchumi umeyumba, mathalani biashara haziendi, mambo yako ya kiuchumi yote yamepigwa mweleka na huoni namna ya kuweza kutoka. Wakati huo huo una maandalizi ya ada ambayo unatakiwa uilipe Januari, kuna kodi za nyumba, kuna madeni na kadhalika. Kwa hiyo mioyo ya watu wengi inakosa amani na akili inakosa utulivu. Inakosa utulivu na amani, inaharibu kitu gani? Inakufanya usijue cha kufanya, na hasa unapomaliza mwaka unaokupeleka kuanza mwaka mwingine. Kwa watu wengi wanajikuta wako mwisho wa mwaka alafu hawajui cha kufanya, ama anajikuta anafanya chochote, anafanya chochote wakati wowote na vyovyote. Ndio maana ulivyo sivyo ulivyotakiwa kuwa, ila kuna namna ambayo umekuwa ukikosea kuingia mwishoni mwa mwaka na kuanza mwaka mwingine sawasawa na kile kilichobebwa mwishoni na mwanzoni mwa mwaka. Na mimi natamani nikutafakarishe hii kwamba adui ametumia hali hiyo ya mambo hayo matatu tuliyoainisha, kukukosesha utulivu wa moyo na kukosa kujua ya kupasayo kufanya na kukuvuruga ili ushindwe kufikia hatima yako iliyobeba utukufu ulio mkubwa. Sababu tumesoma kwenye Hagai ya kwamba utukufu wa pili wa nyumba hii, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa. Swali ni hili, toka umekuwa na akili timamu, umeuona huo utukufu? Umeyaona hayo mavuno? Umeuona wingi wa baraka ulioahidiwa mwisho wa mwaka? Kwa nini hatuoni? Sio kwamba Mungu ni mwongo na sio kwamba Mungu hayupo, ila unamalizaje mwaka? Unauingiaje mwisho wa mwaka unaokupeleka kwenye mwaka mwingine? Huko ndiko kulikobeba vitu vingi sana. Sasa unisikilize kwenye kona hii, na leo ninatamani nikupeleke muda mrefu sana. Hebu hiyo simu yako iweke pembeni kidogo. Iweke pembeni kidogo. Leo acha tujifunze. Hebu tuangalie mambo yafuatayo. Sasa nini unapaswa kufanya mwishoni mwa mwaka? Baada ya utangulizi huo, nini unachopaswa kukifanya? Kumbuka tumeona mambo matatu yanayotupelekea kutuvurugia amani ya moyo, kutuvurugia utulivu wa akili na kutufanya tujikute hatujui cha kufanya. Na saa zingine kwa mazingira hayo tumejikuta tunalalamika na kunung'unika. Kwa hiyo mioyo yetu haiwezi kuomba tena, imechoka, imekata tamaa, nafsi zimeinama, hatuoni kama kupo kuwezekana tena kwa lolote. Kwa unajikuta unaingia mwisho wa mwaka Katika namna ambayo huwezi tena kupambana na lolote, huwezi tena kuwaza kitu chochote. Sasa unawezaje kugeuza huo moyo uingie mwishoni mwa mwaka kwa ushindi, pamoja na mazingira uliyokabiliana nayo katikati ya mwaka? Yako mambo mengi ya kufanya, ngoja nikutajie haya machache. Jambo la kwanza, jifunze kufanya tathmini binafsi. Tathmini binafsi ya mwaka mzima, mahala ambako Mungu amekutoa, mahala ambako Mungu amekupitisha, na namna ambavyo Mungu amekupigania na kukutetea. Jifunze kuukumbusha moyo wako mahali ambako Mungu amekutoa. Miongoni mwa dawa inayoweza kuponya moyo uliochoka, moyo uliobeba malalamiko mengi, moyo unaonung'unika kila wakati na kuona kana kwamba Mungu hatendi haki, ana upendeleo, ni kutafakalisha moyo ulikotoka. Ukifanikiwa kutafakalisha moyo ulikotoka, ni dawa inayouganga moyo wako na kuufanya uyeyuke, urudi kwenye nafasi na kumtukuza Mungu. Hii ni dawa kubwa sana. Na hapa ninazungumza na wale watu waliokata tamaa. Inawezekana haujafanya vizuri darasani. Inawezekana biashara zako zimevurugika, ndoa yako haina amani, watoto wako wamebadilika, kuna mambo umeomba hujajibiwa, huoni mpenyo. Ni mwishoni mwa mwaka sasa. Unafika mahali unasema sasa, nini maana ya kuishi? Nini maana ya kuwa hai? Natamani ni kutafakarisha jambo hili. Jifunze kurudisha moyo nyuma mahala ambako Mungu amekutoa. Moyo wako ukishatafakalishwa juu ya namna ambavyo Mungu kwanza kula alikokutoa, namna alivyokupitisha, vile alivyokupigania na kukutetea, ghafla utajikuta hulalamiki tena, hununguniki tena. Utajikuta badala ya kulalamika, hata katika ile chembe ndogo ya kile ambacho Mungu amefanya, utajikuta moyo wako unasema asante. Utajikuta moyo wako unamshukuru Mungu. Utajikuta moyo wako unamwadhimisha Mungu. Fikiri pamoja na mimi, ni kweli leo hii unaumwa, umelazwa, uko hospitali kabisa, na inawezekana umelazwa muda mrefu, lakini fikiri pamoja na mimi, kabla ya kulazwa ulikuwa wapi? Ulikuwa mzima, ulikuwa unaendelea na shughuli zako, ulikuwa unakunywa na kula, ulikuwa unafanya vitu vyako. Kwa unapotafakari ya kwamba inawezekana kweli sahihi ninaumwa, lakini kuna wakati nilikuwa mzima, moyo wako utaingia kumshukuru Mungu kwamba kumbe wakati mimi ni mzima, kuna watu walilazwa kwenye kitanda hiki, na kuna watu si tu walilazwa, walikufa kwenye kitanda hiki. Kama Mungu amenileta majira haya, yale majira ambayo nilikuwa hai, ni Mungu aliyenitetea. Lakini inawezekana sahihi watoto wako wamebadilika. Kuna wakati watoto wako walikuwa faraja, kabla hawajabadilika walikuwa ni watoto wa namna fulani, iwe ni kwa mkeo, iwe ni kwa mumeo na mambo mengine. Ajenda yangu ni nini? Usiangalie tatizo la leo na kuanza kumwona Mungu ameshindwa, ukasahau ya kwamba kuna mahali Mungu amekutoa. Ngoja nikusomee huu mstari, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 32, tuone ule mstari wa 10. Mwanzo 32 mstari wa 10. Huyu ndugu ananitafakarishaga sana kila ninapousoma huu mstari, ananipelekaga mbali sana sana, nafikaga mahali ninashindwa. 32 mstari wa 10. Sasa ili upate picha ya mstari wa 10, nianzie mstari wa kwanza, ila ninawinda mstari wa 10. Sasa nikianzia wa kwanza utapata picha. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Yakobo alipoona akasema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu. Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seir katika nyika ya Edom. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa. Nami nina ng'ombe, nina punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pake. Kiswahili kizuri, nipate kuhurumiwa. Wale wanaosoma na kufuatilia habari za Yakobo na Esau wanajua baada ya Yakobo kupora haki ya uzaliwa wa kwanza, Esau alikuwa amepanga kumua.
Mama yake akamwambia nenda kwa mjomba wako Labani, kakae huko mpaka hasira itakaposhuka. Kwa amekaa hiyo miaka 20 kwa mjomba wake, amefanikiwa, anarudi. Sasa wakati anarudi bado moyo wake una hofu kwamba huyu ndugu atakuwa kweli ile hasira yake imeisha. Kwa hiyo moyo wake hauna amani. Mbele yake anaona jambo kubwa na zito. Esau atanifanyia nini? Sasa hebu tuone, twende mstari wa 6. Wale wajumbe wakarudi na Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako. Sasa aliwaandalia zawadi akawatuma wajumbe. Ndipo wanaleta ujumbe kwamba tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Sasa fikiri ulimkosea alafu anakuja na watu 400. Si unajua kabisa hapa jeshi. Angalia mstari wa 7. Ndipo Yakobo akaogopa sana. Nilichotaka uone hicho. Yakobo akavamiwa na roho ya hofu na kufadhaika sana, akawagawanya watu walio pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili. Sasa nataka uone hicho kitu. Kwa nini ameweka hayo matuo mawili? Ana sababu. Mstari wa 8 akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga kundi hilo lililosalia litaokoka. Kwa ni kana kwamba analipanga jeshi lipigane ili awe salama. Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema, nami sistahili hata kidogo hizo rehema zako. Sasa nadhani utakuwa unapata ukisoma huo mstari wa 10. Sasa ninataka ukione hiki kipande. Anasema mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu tu. Nataka uone hiyo picha, na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Anaposema na fimbo yangu tu, maana yake hakuwa na kitu kingine, hakuwa na kitu cha zaidi ya fimbo aliyokuwa nayo. Sasa hiyo anamkimbia Esau. Anasema nalivuka Yordani. Kiswahili kizuri, maana yake nalivuka Yordani nikiwa maskini, nikiwa sina kitu, nikiwa hohehahe. Nimevuka Yordani sina kitu. Lakini Mungu, ninakumbuka kwamba nilikotoka na nilivyo ni tofauti. Anasema sasa nina matuo mawili. Biblia za Kiingereza lile neno matuo mawili anasema ni two companies. Kutoka kuwa masikini hohehahe, ana makampuni mawili. Yaani ana vitu, ana mali ambazo ukizithaminisha zinafaa kuwa makampuni mawili. Nini anachokifanya Yakobo? Yuko katikati ya hofu, hajui nini kitakachompata Esau akija. Anautafakalisha moyo kwa habari ya uweza wa Mungu, mahala ambako Mungu amemtoa, kipindi ambacho Mungu alimtetea, namna Mungu ambavyo alimshika mkono alipovuka Yordani mara ya kwanza. Mara zote huwa ninawatania wale watu waliotoka vijijini. Ninajua si wengi waliozaliwa Dar es Salaam wanaonisikiliza au waliozaliwa mjini Dodoma na miji mingine. Ulitokea kijijini. Unakumbuka mara ya kwanza ulipokuwa unaenda mjini ulikuwaje? Wale wenzangu na mimi inawezekana ulienda mtoni kwa sababu mabafu kule kijijini hayako, kwenda kusugua miguu na hizo sandals za kuja nazo mjini, na wakati huo zilikuwa na kitobo kwenye kisigino. Umesugua nazo na unakuja nazo mjini. Umevaa hicho kitenge kimechoka mpaka umepeleka kwa fundi amekigeuza, ndo unakuja nacho kwa mara ya kwanza mjini. Inawezekana kabisa ulifika mahali katika mazingira hayo hayo, ulikuwa na suruali inapaka viraka, ndo unakuja mara ya kwanza mjini, huna chochote, huna ambacho unaweza ukajivunia nacho. Leo hii Mungu amekubariki, leo hii Mungu amekuinua, leo hii Mungu amekufanikisha. Angalia namna ambavyo unapandisha mabega, angalia namna ambavyo unajidai, angalia namna ambavyo unajiona wewe ni mtu fulani hivi. Lakini kumbuka ulikotoka, haukuaga hivyo. Unakumbuka ulikuja mjini na Marlboro, ulikuja na nguo ni kana kwamba zimetoka kwenye mdomo wa ndama, hazijui hata pasi, ndo zinakuja kwa mara ya kwanza mjini. Nauli yenyewe ya kuja mjini ilibidi auzwe mbuzi na jogoo ili kukamilisha hiyo nauli. Sijajua ulikuja kwa treni au ulikuja kwa basi. Ulikuwa haufanani na namna ulivyo sasa. Hata kumechisha nguo zako na mkufu na eleni ulikuwa hujui. Ukivaa unavaa kama mti wa Mkrismasi, rangi zimechanganyana kuliko maelezo. Leo hii umejua kumechisha, hutaki kushikika.
Hutaki kwenda ibada, umenyenyua mabega, huoni kwamba wewe mahali ulikotoka ulikuwa ni masikini hohe hae. Yakobo anatufundisha jambo, kukumbuka tulikotoka. Ukitaka kuushibisha chakula bora moyo wako, ule moyo ambao una manunguniko na malalamiko, utazamishe ulikotoka. Hebu tafakari pamoja na mimi ulikotoka Januari. Hebu nenda pamoja na mimi Februari, ile Machi, April, Mei, angalia kule nyuma. Kuna changamoto ngapi ulizopitia? Kuna mambo magumu mangapi uliyoyapitia? Lakini Mungu amekuvusha na yote. Mungu amekuepusha na kila kitu. Yalikuweko magonjwa, yalikuweko majanga, yalikuweko mashambulizi ya kila namna ambayo adui alipanga kwa ajili yako. Uko salama mpaka leo. Sikiliza mtu wa Mungu, si kwa sababu ya haki yako, ni neema ya Mungu. Unapouona moyo wako unaanza kulalamika, unaanza kunung'unika na unaanza kuona kana kwamba Mungu amekuacha na amekusahau, urudishe kulikotoka. Kumbuka Mungu alikokutoa. Hakuwa hivyo. Hata wakati mnaenda kufanya interview kwenye hiyo kampuni, taasisi, haukuwa peke yako, mlikuwa wengi. Kwa nini wewe? Mliposoma shule, inawezekana ni shule ya msingi, iwe ni sekondari ama vyuoni, haukuwa peke yako. Wale wenzako wako wapi? Kuna watu hata majina yao hayasikiki tena, hawapo duniani. Wengine wamekuwa masikini hohehahe, hawafai tena. Lakini wewe Mungu amekufanikisha, bado unalalamika, unaona Mungu hajakutendea. Unapotaka kufanikiwa kuwa na mwisho wa mwaka mwema, bila kujalisha umepita kwenye mazingira gani magumu ndani ya mwaka, jifunze kumtafakari Mungu alikokutoa. Mtafakari Mungu. Hata weekend tulikuwa na siku mbili hapa, Jumamosi, Jumapili. Usikadhani ni ndogo, zinaweza zikaonekana ndogo kwa vile ambavyo umeamka salama. Kuna watu wamepigwa stroke Ijumaa, uwe na uhakika kwao imekuwa ni muda mrefu. Kuna watu wameanguka, kuna watu wako ICU, kuna watu ambao wamezidiwa ndani ya hiyo weekend. Kwao hizo wiki mbili zimekuwa ni wiki zilizobeba historia tofauti sana. Kwako wewe unayepumua, unakula, unakunywa, unaona ni mambo kawaida kabisa, lakini kiuhalisia haiko hivyo. Mwishoni mwa mwaka jifunze sana kufanya tathmini ya mahala ambako Mungu amekutoa. Nenda pamoja na mimi, hata kama huwezi, funika macho tu, angalia tulipoanza Januari. Na saa zingine huwa tunafanya, nadhani ni mzaha tu kwamba Januari ni juzi juzi hapa. Waliokufa mwezi wa pili sio juzi juzi. Waliofiwa mwezi wa tatu sio juzi juzi. Waliopata ajali mwezi wa sita sio juzi juzi. Yaani ni mwaka ambao umebadilisha kabisa historia na maisha ya kwao. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mambo unayopaswa kuyafanya mwishoni mwa mwaka. Angalia katika yale uliyopanga kufanya, hata kama Mungu amefanya kidogo sana, usidharau. Katika yale uliyopanga kufanya 2024, hata kama Mungu amefanya kidogo sana, usidharau. Watu wengi huwa tunadharau vidogo tulivyotendewa. Tunafunga mlango wa kupata vikubwa ambavyo Mungu alitarajia kutupa. Usidharau, usibeze, usipuuze. Unaweza ukamsikia mtu anaongea kwenye simu, mtumishi niombee, nina miaka 7 sijaajiriwa. Lakini Mungu alikusomesha. Ulimshukuru Mungu, ulitambua, ulithamini kule kwamba Mungu alikuwa pamoja na wewe kwenye masomo. Unaambia mtumishi niombee, nina miaka 7 kwenye ndoa, sina mtoto. Kuna wenzako wanatamani hata kuolewa. Usidharau kile kidogo na kichache ambacho Mungu amekufanyia. Bahati mbaya sana tunatamani tuone vikubwa ndivyo tumshukuru Mungu. Sikiliza, vikubwa vyovyote unavyoviona vimefungwa kwenye vidogo. Kwa hiyo unapokiona kidogo chochote ujue kimebeba kikubwa ndani yake. Thamini, tambua, onyesha moyo wa kuthamini hicho kidogo ulichotendewa. Usidharau na kubeza, usipuuze, kwani hicho hicho kidogo kimebeba ukubwa ndani yake. Na ndio maana kwa wale watu wanaotambua hata vile vidogo walivyotendewa, wanathamini na kwenda mbele za Mungu kwa shukurani. Wanathamini na kutambua ya kwamba ni Mungu aliyewatendea. Wanathamini na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, wakijua ni Mungu aliyewatendea. Wanaenda kwa shukurani. Ni mara ngapi umeenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu hata kukupa mwaka 2024?
Wengine anasema wacha huu mwaka uende tu, lakini ndo unapumua. Yaani ile kupumua ndo maana unafika mahali unaona wacha uende. Kuna wenzako hawajui hata huo muda wa kusema wacha uende, kwa sababu wanapambana na pumzi yao ya mwisho. Thamini kile ambacho Mungu amekutendea. Thamini namna ambavyo Mungu amekuwa Mungu kwako. Ni kweli hajajibu maombi yako, ni kweli hajakupa mwenzi wako, ni kweli hujafanikiwa kupata mtoto, ni kweli haujaolewa, ni kweli haujaajiriwa, lakini kuna vitu Mungu amefanya. Hivi ni kweli ni sifuri kabisa kwako? Ukiamua kukaa kwa utulivu na kwa kutumia akili yako ya kutafakari, ni kweli huna mahala ambapo Mungu amefanya kabisa. Nilikwambia tulienda Simiyu ule mwezi wa 10, nadhani mwezi wa 10 kama sio wa 9. Tumepita ile Sekenke, tumepita janya yake. Kesho yake ninaangalia taarifa ya habari, kuna lori nimepita pale, nimeondoka na watu wawili, maeneo yale yale tuliyopita. Na wakati tunapita tulikuwa tumekaa na mzee mmoja, anamwambia hii ndo Sekenke wanayoisema, sijawahi kupita toka nimezaliwa. Kaambia hii ndo Sekenke. Naambia tunamshukuru Mungu siku hizi wametengeneza, lakini zamani haikuwa hivi. Tunazungumza, tunaongea kitu cha kawaida kabisa, lakini kesho yake watu wawili wanapoteza maisha kwenye eneo hilo hilo. Unajua, wakati natazama nikamwambia Mungu, saa zingine basi mioyo yetu ina kiburi, lakini wacha tu katika hili niseme asante. Hivi ni barabara ngapi zilizoondoa maisha ya wenzako? Ni maeneo mangapi ambayo uhai wa wenzako haupo tena kwenye maisha yao? Ni vitu vingapi ambavyo Mungu amekutendea? Ni vyakula hivyo hivyo vimesababisha watu wengine kansa. Ni hospitali hiyo hiyo wengine walipolazwa hawakurudi nyumbani. Mama, ni leba hiyo hiyo ulienda kujifungua watoto, wenzako hawakurudi na watoto kama wewe ulivyorudi na mtoto. Unanyonyesha, unafurahi, unasema asante Mungu nimejifungua salama. Wenzako waliacha uhai huko huko leba. Hata hilo umeshindwa kumwambia Mungu asante. Thamini, tambua, ona hayo ambayo Mungu amekutendea, halafu onyesha moyo wa shukurani mbele za Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinaugusa moyo wa Mungu ni kutambua hata katika vichache alivyotutendea, kwamba 2024 ni kweli nilitamani kupiga hatua ya hatua 10, lakini iko hatua moja Mungu umenitendea, ninakushukuru. Nilitamani kwenda kiwango cha kilomita kadhaa, lakini nimepiga hizi kilomita chache. Ni kweli ni chache, hata kuzieleza saa zingine siwezi, lakini ninajiona kabisa si uwezo wangu wala si nguvu zangu, ni wewe Mungu umefanya. Nimelima, ni kweli wenzangu wamevuna kiasi kikubwa kuliko mimi, lakini mimi hukuniacha bure. Umenipa haya, hata angalau nitatunza, hakutakuwa na njaa kwenye familia. Ni kweli mimi ninashona, wenzangu wamekuwa na tenda kubwa za kule kwenye shule za taasisi mbalimbali, mimi ninashonea tu wateja hawa wachache, lakini sijalala njaa. Kuna mahali umenitetea, kuna mahali umefanya. Unajua, moyo wako unapothamini vidogo, unampa Mungu deni la kukutendea vikubwa. Miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kwenda nayo mwishoni mwa mwaka ili kutunza mioyo yetu na kutuandaa kuingia mwaka mwingine kwa ushindi na kwa ujasiri ni kuthamini aliyotutendea, ni kukumbuka mahali Mungu alikotutoa. Haukuwa hivyo, wacha niseme, wala haukutarajiwa kuwa hivyo. Adui alikusudia mambo mabaya sana kuliko maelezo. Alitamani akuangamize, alitamani akuvuruge, alitamani usiamke hata siku ya leo. Kwa anapokuona umeamka uko salama, ndani yake anajisikia kukosea, kwa sababu alitamani usiwepo. Jifunze kushukuru, kuthamini vichache unavyotendewa. Asante ni neno dogo sana, lakini limebeba tafsiri kubwa. Ukiona huna maneno ya kwenda mbele za Mungu nayo, rudia tu hiyo asante, mwambie Mungu asante. Rudia hivyo hivyo, mwambie Mungu asante, hata kama huoni. Yani hata hivyo kuwa hivyo ulivyo, mwambie Mungu asante. Inabeba maana kubwa sana, inabeba moyo wako kugangika na kuponyeka na kwenda mbele za Mungu kwa namna ya tofauti sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unapomaliza mwaka, acha, sitaki kutumia neno kupunguza, acha kulalamika na kunung'unika. Tafakari Mungu alikokutoa. Moyo wako utaingia mwisho wa mwaka kwa ushindi. Utajikuta unaanza mwaka mwingine kwa moyo wa uhodari na ushujaa. Wacha tuombe. Baba yetu, ni wewe peke yako unayestahili, uliye yote katika yote. Hatuna mwingine ila wewe. Wewe ni ukamilifu, wewe ni utoshelevu, wewe ni yote katika yote.
Hatujafika Novemba hii tulionayo, tarehe hii ya leo, tarehe 25, kwa akili zetu ni neema, ni mkono wako, ni uwezo wako, ni nguvu zako. Wako wenzetu wengi ambao ni wema kuliko sisi, walikuwa wakamilifu na watakatifu kuliko maisha tuliyo nayo. Sisi tunavyojitafakari kutupa hata tarehe 25 Novemba, tunaona umetupendelea. Ni kweli kuna mambo tulitamani utufanyie 2024. Ni kweli kuna malengo mengi tuliyotamani yatekelezwe yote tena kwa 100% 2024. Hata kama hujafanya, hata kama umefanya kwa sehemu ndogo, hata kama umefanya kwa ukubwa wa wingu mfano wa saizi ya mkono, tunatambua na kuthamini hayo ya kwamba ni Mungu umetutendea. Pokea sifa, heshima, adhama na shukurani. Na tukikumbuka ulikotutoa ni mbali mno Bwana. Ulitutoa mahala ambako tusingeweza wenyewe kufika mahali hapa. Samueli anasema hata sasa ni Ebeneza, Bwana ametusaidia, ametutetea, ametupigania, ametuvusha na kututendea tena kwa ukubwa. Tunapoona bado tungali tunapumua, tunapoona tunasikia njaa tunakula tunashiba, tunapoona tunasikia kiu tunakunywa, tunasikia kiu yetu kwamba imeguswa na kile tulichokunywa, tunajua kabisa ni utetezi wako Bwana. Uhai, afya, maisha tulionayo ni wewe. Hatuna cha kujivunia wala ambacho tunaweza tukasimama nacho mbele yako tukaonyesha kwamba ni stahiki inayotupa kustahili mbele za macho yako. Kama ni maisha, hatujaishi maisha yale uliyotamani. Kama ni kufanya, hatujafanya kwa kiwango unachotamani tufanye. Tumefanya kwa ulegevu, lakini Mungu umetuvumilia, umetupenda, umetutunza, umetukirimia neema, umetupa tena Novemba hii 25. Sifa na heshima zikurudie wewe peke yako, uliyetutendea na uliyetufanyia. Tupe neema ya kumaliza mwisho wa mwaka vema pamoja na wewe, ili tukauone mkono wako. Kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako, tukiomba, tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Mungu abariki.